Amezungumza vizuri sana kuhusu Singida Black Stars kwa kile ambacho anakiamini. Yes, na Masanza nimemsikiza vizuri.
Mm. Mm.
Kufikia malengo ni jambo jema, lakini mpira wenyewe ni mchezo wa ushindani.
Mm.
Hakuna siku ambayo utaenda uwanjani kwa ajili ya kwenda unaenda kupoteza, na ndio maana ameweka clear kabisa.
Mm.
Kwa mfano, Yanga alifungwa bao 3 chini ya kocha Miguel Gamondi.
Mm.
Wana mchezo wa marudiano Yanga alishinda bao 4, ndio ambao uliwapeleka moja kwa moja kwenye hatua ya robo finali kwenye ule msimu. Kwa hiyo Gamondi Algeria ni sehemu ambapo anakufahamu, lakini pia Azam imekuwa na wachezaji ambao Singida Black Stars imekuwa na wachezaji ambao wana uwezo wa kushindana.
Mm. Mm.
Ukiangalia kikosi chao kumekuwa na small individual errors, lakini nami pia namwangalia kocha pia Miguel Gamondi anapaswa pia naye kutoka kwenye ule overthinking, kufanya tu vitu ambavyo ni basic.
Mm. Mm.
Kwa mfano kwenye mchezo wa mwisho tukirejea kwenye mchezo dhidi ya Pamba Jiji, ulikuwa ni mchezo mzuri lakini mgumu kwake kwa sababu aliingia kwenye mchezo alifanya kama makosa kwenye upangaji wa kikosi.
Mm. Mm.
Kwangu mimi, yes, alianza na beki ule Makame of course alianza, lakini pia akaanza na Anthony Trabi. Hawa wote wawili ni wazito kwenye kukimbia.
Mm.
Lakini pia alianza na mtu Morris Chuku. Wakati dakika 5 za kwanza Morris Chuku alikuwa anacheza kama kiungo mkabaji, yupo yeye pamoja na Gego Pacha. Lakini zilipopita dakika 5-10 unamuona Morris Chuku kwa vile ameshazoea kucheza kama mlinzi wa kati, michezo mingi chini ya Gamondi anacheza kama mlinzi wa kati, na alijikuta mara nyingi yupo chini. Kwa hiyo akawa anashuka chini, hali ambayo alikuwa anafanya Singida acheze na mabeki watatu wakati, kiungo wa ukabaji alikuwa ni mmoja tu, Gego, ambayo alikuwa anamlazimu sasa Maarufu Shake aje kucheza kama kiungo namba 8, kitu ambacho kilikuwa kigumu.
Mm.
Ndio maana kwenye ule mchezo walifanya makosa mengi na Pamba waliweza kurejea mchezoni.
Mm.
Lakini baadaye wakati anatafuta bao la ushindi ndipo akamuingiza mtu kama Damaro Kamara, akaingiza Manuel Kwame Kiekie. Kwa hiyo unagundua kwamba Yesu akaanza kudominate kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo kwenye mchezo dhidi ya CR Belouizdad, moja kati ya timu ambayo inafundishwa na Sedramovic, tunafahamu Sedramovic mpira wake muda mwingi anapenda timu ikimbie.
Mm.
Kwa hiyo ana wakati wa kuweza kuboresha baadhi ya mapungufu ambayo yalitokea, lakini pia hata kwenye mchezo wa mwisho wa timu ya taifa Tanzania, kwangu mimi kipindi cha kwanza alikiapproach vizuri sana, lakini kwenye kipindi cha pili wakati kinaanza kama aliduaa. Kwenye mchezo wa Pamba, kwenye kipindi cha pili kinaanza, alianza kwa tempa ya chini, Pamba akaweza kusawazisha. Lakini kwenye mchezo pia wa timu ya taifa Tanzania dhidi ya Kuwait, kwenye dakika 15 za kwanza za kipindi cha pili Tanzania tumeruhusu mabao 3, yanaenda mabao 4 kwenye zile dakika 20 tu za mwanzo. Anakuja kushtuka tayari watu wameshapata kitu kweli, akafanya substitution ambazo zilitengeneza bao moja. Lakini kwenye mchezo mkubwa kama wa CR Belouizdad anapocheza na Singida Black Stars, kocha anapaswa kuwa active muda wote. Kwenye mpira tunasema unaweza ukapanga kocha cha kwanza kizuri, lakini kinachomtofautisha kocha mkubwa na kocha wa kawaida ni kile ambacho tunaita game reading, uwezo wa wewe kusoma mchezo wakati ukiwa unaendelea. Bora ukosee kupanga kikosi kuliko ukosee kusoma mchezo. Mpinzani akiusoma vizuri mchezo. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwao, wana wakati mgumu wa kufanya, lakini yes, kwa wachezaji walio nao uzoefu mkubwa. Azam anaenda kucheza dhidi ya Union Manyema, moja ya timu ambayo imetoa wachezaji wengi wazuri. Hata huyu Jafet Bora Kitambala ambaye yupo kwenye kikosi cha Azam naye ametokea pale pale Manyema. Lakini Florent Ibenge anafahamu vizuri Manyema kutokana amekaa Kongo muda mrefu, amefundisha vilabu vingi, anafahamu attitude ya Kongo inakuaje. Ni mechi nzuri, na mimi Azam kama ataweza kupata matokeo mazuri dhidi ya Union Manyema, Azam ana nafasi ya kwenda kwenye hatua ya robo finali. Inaweza ikawa ni robo finali yake ya kwanza kucheza, ameshiriki mara nyingi, hajafikia hatua, lakini bado nafasi ya kwenda mbele zaidi kutokana na akiangalia aina ya wachezaji mmoja mmoja. Anzia kuanzia golini yupo Issa Fofana ambaye amecheza mashindano haya kwenye hatua mashindano ya klabu bingwa hadi hatua ya robo finali.
Mm.
Lakini Lusajo Mwaikenda ana uzoefu kwenye klabu, lakini kwenye timu ya taifa amekuwa akifanya vizuri na amecheza muda mrefu. The same pia kwa Pascal Msindo. Nenda katikati yupo Mendoza, lakini Yolo Diaby kwenye hilo eneo, yule Landry Zuzu naye unamkuta beki ambaye mwenye uzoefu. Kwenye eneo la kiungo Yaya Zaidi utamkuta Himid Mao Mkami, Kanuti, yes, robo finali kwao ni hatua ya kawaida. Jafet Bora Kitambala ameshacheza hatua makundi mara kadhaa akiwa na TP Mazembe, kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uzoefu. Kwa hiyo kwenye swala la uzoefu timu yao Faisal Salum the same pia wana wachezaji ambao wana uzoefu. Kinachokosekana Azam ni tunaita ile spirit ya kupambana. Sasa hivi tunataka matokeo.
Kwa sababu kuna muda nafasi nzuri wanapata utakuta zinapoteza kirahisi. Kwa mfano Abdul Suleiman Sopu ni mchezaji ambaye ameshacheza kwenye level zote za timu za taifa akiwa na timu ya taifa Tanzania, lakini Idi Nado naye ameshapata uzoefu mkubwa. Kwa hiyo Azam ana nafasi ya kufanya vizuri dhidi ya Manyema, lakini haitokuwa rahisi sana kwa sababu Manyema mpaka wamefika hapa wamewatoa baadhi ya timu ambazo watu wengi hawakuwatarajia. Kwa hiyo timu za Tanzania hizi mbili ambazo zipo kwenye mashindano ya kombe la shirikisho. Tahadhari tunasema ni nini? Tahadhari ni ile hali ya kuwa makini kwenye mpira. Tahadhari sio kitu kingine. Tahadhari ni jinsi gani ambavyo wewe unaweza kawa makini. Makini kwenye namna gani? Narejea Yanga kwenye ligi kuu wameruhusu bao moja. Bao ambalo aliruhusu lilitokana na uzembe kwenye baadhi ya maeneo. Ukirejea kwenye ile bao ambalo Yanga aliruhusu, kabla ya mpira kupigwa, Djigui Diarra alikuwa anaona kwamba hapa linaenda kutokea bao. Na ndio maana alikuwa mkali sana, anawaambia wachezaji, inawezekanaje kwenye ukuta anaweka mtu mmoja, wakati anapiga kelele mchezaji wa pili aende kwenye ukuta, wengine waongezeke kwenye ukuta. Chambo alikuwa ameona, akapiga shuti la moja kwa moja. Yanga alikuwa bado hawajajiorganize vizuri. Ina maana kwamba wale wachezaji waliona faulo lakini hawakuwa mchezoni, kwa sababu hata ukiangalia mazingira ya kuchezwa ile faulo, ilichezwa technical foul ambayo mshambuliaji alikuwa anaenda zaidi kumzuru golikipa, lakini mlinzi akafanya ile faulo kwamba yes, tuje tujipange. Lakini kweli wachezaji wa Yanga walirudi kujipanga? Hawakurudi kujipanga. Kwa hiyo ndio maana Diarra alipiga sana kelele. Hata wakati anapigwa mpira kipa akacheza, beki wa kwanza nani kureact? Hakuna beki ambao alireact, kwa sababu beki wakati mmoja Mwamnyeto ndo alikuwa karibu kidogo na mlinzi na mshambuliaji mwingine, lakini Saliboko alikuwa peke yake. Kwa hiyo goli aliloruhusu kwenye ligi ni kutokana na uzembe. Lakini angalia hata kwenye goli ambalo aliruhusu kwenye mashindano ya kombe la shirikisho, kwenye ile mchezo dhidi ya Silver Strikers, mchezo kombe klabu bingwa barani Afrika, kwenye mchezo dhidi ya Silver Strikers kule ugenini, ni goli ambalo mtu anatoka kuanzia katikati ya uwanja wanaenda, yani wanapita wa kwanza safu ya wa kwanza mbele, wa katikati hadi wa nyuma, wanaenda wanafungwa bao. Ina maana kwamba nyinyi amuwasiliani au mnashindwa kuzuia as a unit, as a team. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto. Kwa hiyo shida kubwa Yanga niyo kwenye kuzuia. Je, wanazuia wote? Lakini changamoto nyingine ambayo wanapaswa kuwa na tahadhari nayo wakati wanaenda kushambulia. Kila siku wanasema ni ngumu sana kuzuia na mtu mmoja, ila unaweza ukashambulia na mtu mmoja na akafunga. Lakini hiyo sio kitu ambacho kinajitokea kila siku. Yaani mara zote tunahitaji mnapokuwa kwenye box la mpinzani, walau wao wachezaji watatu wanne, na wao wakatili mbele ya lango.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama unashindwa kuwa mkatili, unampa confidence mpinzani wako. Mpinzani wako nafasi ya kwanza tu ikitokea ukimfunga, ya pili ukamfunga, ya tatu atafanya makosa kwa kuwa na tunasema ile userious uliopitiliza, nao pia unasababisha makosa. Hofu, unamjengea hofu ambayo anasema hapa nikikosea tunafungwa. Anakuwa kwenye nafasi pia ya kukosea kwa sababu anajua wapinzani wanakuwazibu. Lakini ikitokea nafasi ya kwanza umeshindwa kufunga, nafasi ya pili umeshindwa kufunga, nafasi ya tatu umeshindwa kufunga, watu wanaanza kuona kumbe wewe tunaweza tukakumudu. Mimi natamani kuona kikosi cha Yanga kikicheza na wachezaji wawili wakiwa ndani ya uwanja, akiwemo Andre Boyeli pamoja na Prince Dube. Kwa maana kwamba Prince Dube anapokuwa uwanjani nafasi nyingi sana zinatengenezwa. Dube ana uwezo wa kucheza katikati, lakini kuna muda mwingi mpira anaenda kuombea pembeni. Na Boyeli mara nyingi anasimama sana kwenye box la mpinzani. Kwa hiyo naamini hiyo inaweza ikatengeneza namna fulani, wanaweza wakawasaidia na wakapata matokeo mazuri, kwa sababu mchezo wa nyumbani unahitaji zaidi kuanza vizuri na kupata matokeo. Kwenye mashindano haya unaweza ukamfunga yoyote na anaweza akakufunga yoyote. FAR Rabat ni timu washindani, lakini Yanga wana nafasi kwa sababu hata ukiangalia Yanga kwenye current form ni bora kuliko FAR Rabat kwenye viwango vya CAF. Lakini kwenye msimu huu Yanga watu wanaiona imeshuka kwa sababu Yanga ikijifananisha na Yanga yenyewe. Lakini huu sio mwanzo, ndo wanaweza kusema msimu huu alikuwa na msimu mbaya sana. Lakini angalia Yanga iliyoanza msimu uliopita. Ndio kwenye michezo 8 ya kwanza haikufungwa mchezo wote, lakini walikuwa na kiwango kibovu pia. Hata walipofungwa michezo miwili ndio maana wakafikia maamuzi ya kuachana na kocha. Kwa hiyo msimu huu kwenye michezo ya kwanza kwenye ligi, yes, wametoka sare mchezo mmoja na michezo mingine wameshinda, lakini bado wana nafasi ya kuimprove form yao, na naamini wana wachezaji wengi wenye quality wanaweza wakaamua.